Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Ngorongoro katika mkoa wa Arusha. Hawa wanasema wahame na wengine wanasema la. Lazima jambo hili litazamwe kwa kina, kusije kufanyika maamuzi ya kukurupuka na kuumiza watu wengine. Mwanafalsafa kutoka taifa la Ugiriki Aristotle amewahi kusema huwezi kufungua fundo bila kujua limetengenezwaje. Sasa hapa tunapaswa kwanza kujua hasa makubaliano yalikuwa ni yapi katika makazi hayo. Mratibu wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania, Onesmo Olengurumwa, anatukumbusha kidogo mpango na makubaliano yaliyofikiwa wakati wa uanzishwaji mamlaka hifadhi ya Ngorongoro.
Tunapenda kuikumbusha serikali na wadau wengine wote kwamba mwaka 1958 hifadhi ya Ngorongoro ilipoanzishwa ilikuwa na malengo makuu matatu: uhifadhi, kulinda maslahi ya wenyeji walioondolewa Serengeti kwa mkataba na mkoloni kwa lengo la kuhakikisha kwamba hawataondolewa tena, lakini pia shughuli za utalii. Haya ndio mambo makuu ambayo mamlaka ile ya hifadhi inapaswa kusimamia miaka yote. Maslahi ya matatu yaliingizwa katika sheria ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kama ilivyotajwa wakati wa ukoloni, na yameendelea kuwepo katika sheria hiyo mpaka hivi sasa. Na gavana wa kipindi hicho wa kikoloni Richard Turnbull alisema hivi katika mkataba huo kwamba endapo kutakuwa na mgogoro wa maslahi katika hifadhi ya Ngorongoro, basi maslahi ya Masai na mifugo yao kwa upande mmoja utapewa kipaumbele zaidi. Maanake endapo kutatokea mgogoro kati ya pande hizi mbili, basi mkataba ule ulisema upande wa wananchi utapewa kipaumbele zaidi. Tunapenda kukumbusha hili wakati tunafanya tafakari.
Ili mgogoro huu uishe, tunahitaji kukaa meza moja na serikali, tujadili yale yatakayoweza kutupa majibu sahihi, tuondoke na lile litakalotufaa kwa pamoja, ili uhifadhi uendelee, utalii uendelee, lakini hata makazi yetu na mali zetu viendelee. Ni kauli ya kiongozi wa kimila katika eneo la Ngorongoro katika mkoa wa Arusha, Joel Clement, akizungumza juu ya njia zinazoweza kutumika kuondoa mgogoro na sintofahamu iliyodumu kwa zaidi ya miaka 30 baina ya wakazi wa maeneo hayo na upande unaotaka wakazi hao wahamishwe kwa sababu zinazosemwa ni kulinda wanyama na hifadhi hizo kwa ujumla. Brian Tracy, mwandishi wa vitabu na mhamasishaji kutoka taifa la Canada, katika moja ya nukuu zake alisema, kamwe usilalamike bila kutoa maelezo, pinga hamu ya kujitetea bila kutoa visingizio, akiwa na maana kuwa usiwe katika kundi la watu wanaolalamika bila sababu za msingi, tafuta sababu zenye mashiko za kujitetea na sio zile zenye kutia huruma tu. Wakazi wa maeneo ya Ngorongoro na Loliondo hawakuchagua kuwa katika kundi la wale wanaotafuta huruma, bali wamechagua kuwa katika kundi la wale wenye sababu zenye mashiko kwa wakati wa sasa na baadaye. Hii inadhihirika kwa kauli zao wenyewe wakizungumza katika mkutano na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa mnamo tarehe 14 Februari mwaka 2022 alipokutana na viongozi wa tarafa ya Ngorongoro yenye vijiji 25 na kata 11.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba na sisi wana Ngorongoro ijulikane kidunia, tunaishi kama Watanzania wengine, tunaishi kwa amani kwenye ardhi yetu yenye wanyama na wananchi. Tuishi kwa amani, tuweke semina za kuweza kuishi pamoja na wanyama kama tulivyofikia hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunapenda amani ya nchi yetu, tunapenda wanyama, tunaishi nao manyumbani kwetu na tunaishi nao salama. Kuhusiana na ongezeko la watu, sisi tukipewa elimu na shule zikienda kama hivyo zilivyo, wanafunzi wanakwenda shule, tunawasomesha watoto wetu, wengine wanajenga nje ya wilaya na wengine wameshahama. Kwa hiyo swala la ongezeko ni elimu wetu, watoto wetu wakipewa elimu za ndani na za nje watakwenda kutojenga katika maeneo mengine.
Swala hili la hifadhi na wananchi kwa kweli ni la muhimu sana, japokuwa wenzangu wameongea sana, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, hebu rejea mikoa nyingine, hata digidigi ukienda hata kule Mwanga huwezi kuona digidigi. Digidigi wamemalizwa kwa sababu walikuwa hawalindwi, hawadhaminiwi.
Lakini sisi wilaya ya Ngorongoro kwa sababu tulikuwa tunadhamini mifugo, ndio maana serikali hata mkawa na sifa ya kuwa na hifadhi. Vile vile ndio maana leo hii wawekezaji wanakuja Ngorongoro kwa sababu sisi wana Ngorongoro hatukumaliza wale wanyama. Wewe kama baba serikali, katuwekee utaratibu sisi tuishi na wanyama wawepo.
Ingelikuwa sisi wafugaji wa wilaya Ngorongoro tumewahi kufanya vurugu na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano, hapo tungewekewa hatua kwamba sasa leo mmefanya vurugu na serikali, mnahakikishwa kwamba mnatakiwa sasa kuhama. Lakini hilo halijawahi kutokea. Ukisema mambo ya uongezeko wa wanyama, mazalio ya wanyama, wanyama wanaongezeka kweli. 2013 sisi mpaka mipaka hii huko hatujai kuona tembo, lakini sasa hivi tungelikuwa tungefanya ile kazi ambayo yani hata mahakamani mtu akienda anaenda na ushahidi tosha. Ungetupa tu mtu mmoja ambayo kesho tunamtembeza aone vile tunavyoishi na matembo. Tunajua saa ambayo tembo anaenda kupumzika kivulini na ndio saa wakina mama anaenda kuni, na tunajua misimu ambayo nyumbu wanazaa, na wale nyumbu tunatenga maeneo ambayo ng'ombe watakula mifugo, watakula, tunawatenga maeneo ambayo ng'ombe wanaenda kula pale mpaka miezi ile ya nyumbu kuisha.
Kauli hizi zilikuja mara baada ya kuzuka kwa mjadala mkubwa bungeni na hata katika vyombo vya habari, baadhi wakitaka wakazi hao waondolewe. Serikali kabla ya kufanya maamuzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akamwagiza Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa kufika na kuzungumza na viongozi wa maeneo hayo, akawatoa wasiwasi wakazi wa maeneo hayo na kuwa serikali haina mpango wa kuwahamisha.
Kikao hiki sio kama kinavyozungumzwa na walio wengi kwamba anakuja kuwahamisha. Nimeanza na eneo hili ili tuweze kuelewana vizuri, kwa sababu huko nje yanazungumzwa mambo mengi mengi, mengine kutaka kukasirishana tu au kuikasirisha serikali au kukasirisha wananchi, basi ili mradi kila mmoja anakuwa na uhuru wa kusema analoliona. Naomba sana waacheni waseme wanayoyaona, wanayofikiria. Sisi kama serikali tuna wajibu mkubwa wa kukutana wananchi popote panapokuwa na changamoto ili kujadili changamoto iliyopo mahali hapo. Wanakosa maji, tutaenda kusikia tatizo la maji liko kubwa kiasi gani. Wanakosa madarasa, tutaenda kuzungumza swala la madarasa hapo. Kukiwa na jambo jingine lolote lile, ni wajibu wetu kama viongozi wa serikali kuja.
Pamoja na yote yaliyojadiliwa ili kutafuta suluhu, viongozi wa Ngorongoro wanatoa angalizo kwa serikali kuwa kuna baadhi ya watu wanaojitokeza na kujifanya ni wakazi wa eneo hilo wakiongopea wanataka kuhama ili tu walipwe fedha na serikali. Ushirikishwaji wa mashirika ya kiraia yakiwemo yasiyokuwa ya kiserikali na kada mbalimbali umetajwa kutia moyo jitihada za kushughulikia mgogoro huo, ingawa tayari umoja wa mashirika hayo hasa yasiyokuwa ya kiserikali umetoa angalizo kuwa wamepata tetesi kuwa kuna watu wamepangwa kuongea na waziri mkuu wajifanye wanatokea katika mashirika hayo, jambo ambalo halitokuwa na tija katika utatuzi wa mgogoro huo, na kumshauri waziri mkuu kutazama kwa karibu ushiriki wao. Mbunge wa Ngorongoro Emmanuel Shangai anasema chochote kile na kifanyike, lakini kisiumize upande wowote.
Kwa hiyo mtu anapokuja kusema kwamba anashangaa leo kwamba kunakuwa na wanyama pamoja na binadamu, ni kwa sababu hawajui wanachokifanya. Ngorongoro iko unique na ni moja ya maajabu ya dunia kwa sababu kuna hiyo hali ya mifugo kuwa sehemu moja pamoja na wanyama wanaofugwa pamoja na binadamu kuishi. Sisi kama wananchi tupo tayari kuzungumza na serikali, tuone namna ya matumizi bora ya eneo letu, lakini kikubwa wananchi wasikilizwe, wananchi wapewe kipaumbele kwa sababu sio wavamizi wa ardhi ile.
Kupanga ni kuchagua.
Na hakuna mgogoro unaoweza kumalizika kwa matumizi ya nguvu, bali masikilizano na nafasi ya kujieleza, na hapo ndipo ambapo kunapopatikana suluhu. Mimi ni Harith Jaha, Watetezi TV, Dar es Salaam.